Kujitokeza kwa vitendo vya udhalilishaji na mapenzi ya jinsia moja, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayoub Mohamed Mahmud ameahidi kuendelea kupinga na kupiga vita vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na mapenzi ya jinsia moja katika mkoa wa Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya jengo la ofisi yake mara baada ya ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo viongozi wa mkoa huo Tunguu mkoa wa Kusini Unguja, Ayoub amesema katu vitendo hivyo hatovifumbia macho.
Mimi katika jambo ambalo sitavumilia kwa namna yoyote ni kuona utu wa mtu wa mkoa wa Kusini Unguja hauthaminiwi. Hilo sitavumilia. Na nikiacha utu wa mtu wa mkoa wa Kusini Unguja uharibiwe, maana yake naacha Mzanzibari na Mtanzania asithaminiwe. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba suala la kupinga mmomonyoko wa maadili kwa matendo ya jinsia moja, iwe ya kike kike au kike au kiume na kiume, kwa matendo ya kuharibu watoto na kadhalika, ni jambo ambalo nitaendelea kulipiga vita ndani ya uhai wangu wote wa uongozi wangu kwa nafasi yoyote niliyo nayo.
Ayoub amesisitiza kuwa swala la udhalilishaji na mapenzi ya jinsia moja ni mambo atakayoyapigania kwa nguvu zake zote.
Kwamba wazee wetu walifanya mapinduzi kwa dhamira ya kuikomboa nchi hii kutoka kwenye mikono ya wakoloni tusitawaliwe. Sasa hivi tunaanza kutawaliwa kifikra. Kuna watu wanaanza kuja na fikra za kuwafahamisha na kuwafanya watu kama kwamba kuzungumzia matendo ya udhalilishaji yakiwemo ya ubaradhuli, yakiwemo haya ya wanawake kwa wanawake, ndio anahitaji kusagana sijui na mengineyo, kama kwamba ni kitu cha kawaida. Hatutaamini hivyo, na hatutaamini kwa sababu hayo ni matendo ambayo hata umma zilizopita kabla yetu, kwa mujibu wa mafundisho ya dini zetu, zilifikia hatua ya ardhi wanazoishi kubiruliwa kutoka chini kwenda juu kwa sababu ya uzito wa dhambi yenyewe. Halafu leo tuache kama ilivyo, hilo halitawezekana. Mimi niwaambie tu kama bado wapo, natumia neno kama bado wapo. Na natumia neno hilo kwa sababu wakati nahamishwa kutoka mjini kuja kusini nilipata salamu. Na salamu niliyoipata moja kwamba wale waliokuwa kusini sasa wanarudi mjini kwa sababu nimeletwa kusini. Basi niwaambie tu kwamba huku kusini sio mahali salama sana kwao. Na sio salama kwao kwa sababu gani? Hilo sitawavumilia. Na si muda mrefu sana mutaona na mimi mwenyewe mstari wa mbele kama kawaida. Wala sirudi nyuma. Nitakuwa mstari wa mbele kupinga kwa vitendo suala la udhalilishaji, lakini pia suala la mmomonyoko wa maadili kwa mkoa wa Kusini Unguja.
Akiwa mkuu wa mkoa mjini Magharibi, Ayoub ameendesha operation mbalimbali za kutokomeza utumiaji wa dawa za kulevya, unyanyasaji wa kijinsia na mapenzi ya jinsia moja, jambo ambalo liliungwa mkono na wakazi wa mji huo. Na sasa akiwa na sera ya Sasa Kusini, mkuu wa mkoa Ayoub ameahidi kuhamisha kasi hizo kwenda mkoa wa Kusini. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.